Jumamosi tutakuwa na kongamano la kufunguliwa kiuchumi. Tulikuwa tuna somo zuri linalosema kufunguliwa kiuchumi, lakini tulikuwa tuna somo kwenye ile somo tulikuwa tuna kipengele kinachosema vizuizi vya nini? Vya uchumi. Tukapata sehemu ya kwanza, tutakuwa na sehemu ya pili Jumamosi hii na Jumapili. Jumamosi tutaanza saa 8 kamili na Jumapili tutaanza saa 7 kamili. Kwenye hili kongamano, itakuwa ni kongamano la kufunguliwa pia pamoja na uponyaji na unabii. Ni kongamano ambalo nataka usikie Mungu anazungumza nini juu ya uchumi wako. Kwa nini uchumi wako uko hivyo hivyo miaka nenda rudi? Kwa nini uchumi wa familia uko hivyo hivyo? Lakini pia ni kongamano ambalo linahusisha pia na uponyaji kwa wagonjwa kwa sababu hii moja. Hauwezi kuniambia mtumishi nikapambane kutafuta maisha wakati nikiwa mgonjwa. Ukishapigwa afya yako imepigwa mtaji wako. Tunataka wale ambao mtaji umepotea, mtaji ambao ni afya njema, tunataka Mungu aturejeshe Jumapili, Jumamosi na Jumapili. Kwa tarehe 22 Jumamosi ambao ni mwezi wa 3 2025 na Jumapili tarehe 23 mwezi wa 3 2000 ngapi? Na 25. Tutakuwa na kongamano hili hapa. Uje na mtu mwingine. Nimesemaje? Nimesikia shuhuda za watu ambao wamefunguliwa uchumi wao hapa baada ya kutabiriwa, baada ya kutamkiwa neno, baada ya kuombewa. Na Jumamosi na Jumapili na wewe utakuwa mmoja wapo wenye shuhuda juu ya uchumi wako. Lakini nimesema kwamba wagonjwa, nileteni wagonjwa ambao wamelala vitandani. Mgonjwa ambaye amelala kitandani hana cha kuzalisha, anazalisha yeye madeni. Anazalisha nini? Na kufilisi. Tunataka hiyo roho ya kufilisi ndani yake na madeni ndani yake tuingoe. Kumbuka niliwaambia katika vizuizi vya uchumi kuna kizuizi kinachokuja katika mfumo wa nini? Wa nini? Magonjwa, madeni, ulevi na kifo. Tunataka Jumamosi na Jumapili Bwana atuondolee kila kizuizi. Kama jinsi ambavyo Musa alivyomwambia Farao, nipe watu hawa niwapeleke wakamwabudu nani? Mungu wao. Jumamosi na Jumapili nitakwambia nataka kumwabudu Mungu wako katika uhuru wa uchumi wako. Hakuna kitu kizuri pia kama uwe na uchumi mzuri ukiwa unamwabudu Mungu katika roho na kweli. Kama ni nauli ni mafuta ya gari, una uhakika iko hapa. Unatoka sijui Moshi, kuna watu wengine ambao wanatamani kuja kwenye ibada zao hapa. Tuko Manyara, lakini mtu anataka, kuna watu wanatokaga Moshi, wanatoka Arusha, wanatoka Singida, Dodoma. Nataka niwaombee uchumi uimarike. Hata kama uko mahali popote, nataka ukitaka kuja, kwa sababu una uchumi mzuri, una uwezo wa kuja siku yoyote unayotaka wewe. Ukiona kongamano hili Bwana ameliachilia, ujue ni majira ambayo Mungu anahitaji kanisa la huduma Jiwe la Haki wapandishe viwango katika uchumi wao. Kuna matajiri ambao nilisema kuna matajiri na mbili ambao wanataka kuzaliwa hapa. Kuna tajiri ambaye anatakiwa azaliwe upya hapa, na kuna tajiri ambaye anatakiwa apewe viwango vipya. Wale ambao wanatakiwa wazaliwe upya na wale ambao hawana kitu, uchumi wao umepigwa. Na wale ambao wanatakiwa wapandishwe viwango, wale ambao uchumi uko juu kidogo lakini unayumba yumba. Kama Mungu aishivyo ndani ya hizi siku mbili, Mungu akukumbuke na familia yako. Mungu akupe uchumi mpya au akupe kiwango kipya cha uchumi katika jina la Yesu. Lakini kumbuka jambo hili moja, kumbuka kuja na mtu mmoja au wawili au watano, au njoo na familia yako ili kwa ajili ya uchumi wa familia kufanyaje? Kufunguliwa. Mungu akubariki. Kumbuka Jumamosi na Juma ngapi? Na Jumapili. Na ninatamani tuweze kuwahi. Niliwaambia kwamba nitaanza, si ajabu nikaingia nikaanza na unabii au nikaanza na kufundisha. Amina. Mbarikiwe. Kuna mtu anataka ni.